Daima mbele nyuma mwiko. Majadiliano ya nini haya?
Eh?
Haya majadiliano ya nini?
Kwa,
Nilikuwa namuonyesha bendera ya Simba Sport Club.
Alichokuwa ananiambieje, alikuwa anasema hivi, mi ujue mimi friji langu aligandishi. Kwanza akasema eti umetufumania. La kwanza eti umetufumania. Alafu sasa cha pili akasemaje? Kwa hiyo na maana sasa uliokuwa unasema kwa zimamoto wanafungwa.
Zima moto.
Kwa sababu hao si anasema eti timu itakayoanza kufika uwanjani itakaofungwa. Sasa gari lilopita lazima moto. Ndio maana najua kwamba ina maana zimamoto ndo wanafungwa.
Mtego huo, mimi nilikuwa nakutega huo.
Bwana jana kwanza pole bwana na yaliyokukuta jana.
Sema ongela.
Hongera ya nini?
Songela kupata pointi moja.
Wewe ulikuwa unataka hiyo
Si nimeondoka na
Wewe ulikuwa unataka moja.
moja?
kuna mtu ambaye alikuwa anataka kupata pointi moja.
Ulikuwa unataka kupata ngapi?
Ila kwamba anayekuja nani huyo?
Hicho kingola hicho cha ambulance.
Ambulance.
Ambulance hiyo.
Wa pili huyo.
Ulikuwa unataka kupata pointi ngapi jana?
Alafu zimekuja mbili leo, haki ya mamangu akina Kibudeni si watapona kweli leo. Zimekuja mbili.
Ambulance. Hiyo moja ya mashabiki.
Pressure haitoshi akina Mama Boko nini?
Tayari. Mama Boko wa kuingia uwanjani kwenda kuwapiga. Kweli leo kazi ipo. Leo kazi ipo. Kwa hiyo ina maana sasa kwamba mimi inabidi unipe hongera.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kundi langu walilibeza sana. Wakatutoa kwenye matumaini kabisa. Hata ya kupata pointi moja ilikuwa haipo. Lakini ukiangalia kitu ambacho kwamba alikuwa anakisema kimekuja kuwa tofauti, wao ndo mpaka leo hawana pointi. Lakini sisi tuna pointi hizi. Kwa hiyo
Sio mara ya kwanza Simba anaanza hivi.
bwana, Simba huwa anafungwa mechi mbili ya tatu anafanya maajabu. Mbona mnaanza kututoa kwenye reli ambao wakati alafu sasa na kwamba na kitu kingine, ngoja kwanza.
Ngoja nikukumbushe.
Unikumbushe vipi?
Simba alipoteza mechi ya kwanza na Raja Casablanca hapa. Sawa? Akaja akapoteza na mechi ya pili. Sawa? Tukaja sisi kufufukia mechi ya tatu na Vipers Uganda.
Tayari mechi ya ngapi? Ya tatu, ina maana sasa ya tatu hajashinda msimu huu.
Ya tatu. Lakini katika hilo tulishinda mechi hizi,
Ngoja kwa sasa, sawa, ulishinda yani
tatu. Mechi tatu tu.
Kwani Mashuka, ngoja kwanza Mashuka.
kitu kilicho, ngoja kwanza kitu kilicho kwa katika, ngoja kwanza miaka yote ambayo Simba anaingia robo, miaka yote kitu kinachomsaidia alikuwa anafanya vizuri uwanja wa Mkapa.
Mpaka saa hizi nani mwenye alama 9? Okay.
Si unielewe? Angalia kile kipindi anafungwa goli 5-5 Al Ahly na AS Vita anafungwa goli 5-5 kile kipindi. Lakini kwa Mkapa alikuwa anashinda goli 1-1 tu.
Tulishawahi kuzikosa, tulishawahi kufungwa hapa mechi na Raja. Tukaenda kupata ugenini point 3 kwa Vipers.
Mimi siongelei hayo, mimi naongelea historia ya Simba.
Sawa.
Mimi historia ya Simba ndio maana nimesema hivi, angalia kwanza kwenye klabu bingwa alishawahi kufungwa goli 5 na Al Ahly, si kweli? Si kweli?
Sio kweli, si kweli.
Ngoja akaja akafungwa goli 5 na AS Vita.
Sawa, mimi nakwambia
Ugenini.
Ni kweli si kweli?
Ugenini.
Ugenini.
Sawa.
Ndio maana nasemea, lakini kwamba uwanja wa Mkapa Simba alikuwa anafanya vizuri. Yaani kila aliyekuwa anakuja hapa alikuwa anapigwa.
sawa.
Sasa ukiangalia historia ya sasa hivi, ukiangalia historia hivi ya sasa hivi kwamba kwa Mkapa kapoteza mechi moja, ina maana na advantage ya mechi mbili ugeni nyumbani.
Hapa amepoteza mechi
Tunachukua pointi ngapi hizo mbili?
Point ina maana kwamba kwa mechi mbili ni pointi 6.
Unakili na wewe tunachukua 6. Kuna 3 za ugenini sasa.
Mimi sijasema, nisikilize basi, nisikilize basi.
Kuna 3 za ugenini umeziacha.
Mimi yani nisiseme, yani nasema kwamba ina maana ukishinda mechi mbili una pointi 6.
Kwanza Mashuka, mimi nikuulize swali.
Ambao sasa ugenini tunaomba naomba niambie kwenye
Ngoja twende pole pole. Twende pole pole. Twende pole pole. Twende pole pole. Nani ana pointi 9 kwenye kundi letu na lenu mpaka sasa hivi?
nani? Nani ana pointi?
9 kwenye mechi 3.
kwenye kundi lenu na kwenye kundi la Simba nani na pointi 9?
Kwenye kundi la Simba anayeongoza na pointi 8.
Kwenye kundi lenu
Kwenye kundi letu anayeongoza na pointi 8.
Mechi 4 4 hizo amecheza.
Mechi 4. Ushaelewa?
Simba ana mechi ngapi?
Simba sina mechi ya 4 leo, mechi si mechi.
Sawa.
Kwa sasa ukisema Simba na mechi ngapi na basi na Esperance na mechi ngapi?
tufanye Simba sasa ndio keshachukua alama zote 9. Anaongoza kundi au waliobaki?
Anachukua kwa nani? Anachukua kwa nani? Waliobaki wakina nani?
Hao wapinzani wake.
Wapi wakina nani?
Stade Malien, Petro de Luanda.
Sasa wewe yule pale kama ameenda kumdindia mtu nyumbani ugenini, yeye ana hapa anashinda. Yule pale nishakwambia ni ndugu yake na Diala. Michoro yote tunayo.
Kwa
Yaani michoro yote hakuja kuwapa kwamba hapa ingilia hapa toke hapa ingilia hapa nende hapa.
michoro ya Stade de Malien kuwapa mnayo, ila michoro ya kuwafunga Al Ahly jana mlikuwa hamna.
Tumekutana wakubwa watupu.
Wakubwa ndo mnacheza vile.
Kwa sababu wenye vipato vikubwa.
Aha. Sawa.
Kwa ndo tumekutana wakubwa watupu.
Goli la jana, magoli ya jana yote yamefungwa kwenye goli moja. Mlisahau kunyofoa hapa mlivyovifikia.
Sio kwamba si hatukufikia.
Hamkufikia kitu.
Sisi hatukufikia kitu. Ila Al Ahly kuna kitu walikifikia.
Kwenye goli lile tena.
Walai tena. Lile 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 lile.
Kwenye goli lile.
Mliowafunga lile.
Lile lile.
Kuna kitu walikifukia.
Half time au
Wakati wanafanya warm up. Ujue sasa sometimes yani sisi
Na yule mganga aliopiga simu anaagiza matembele.
mimi
Na yule mganga alioagiza matembele.
hakuna mganga anayeagizaga matembele.
Ni kuku. Sasa yale magoli yote ya jana, yale magoli ya mganga yale.
Kwa yani sasa yani kitu kwa sababu kiangalia watu wengine tuna macho ya mbali.
Walisahau.
Tunaona mbali. Wale Al Ahly kuna kitu walikifukia pale tena ukiangalia kabisa yani baada ya kuna nini akaanza kushindilia na mguu kabisa hivi.
Sasa kumwambia Diarra kinyofole.
Sasa ni kwamba kitu kimoja, yani walokuwepo uwanjani hawakuwa makini na lile jambo. Ndio maana mimi siku zote mimi nikiangalia mimi sometimes siku zote mimi nawashtua mimi. Nakumbuka mechi ya Yanga na JKT Tanga. Mimi ndo niliyepiga simu kuwafumbua kwamba JKT wamefanya kitu gani.
Mbona jana ukuwafumbua kule?
Lakini ngoja kwanza nisikilize, sikuwa na namba.
Mbona jana ukuwafumbua? Ah, umefuta.
Namba ya nani? Ya Diarra.
Namba ya Mzize. Nilikuwa nao kwenye namba simu nyingine, simu ile imeharibika.
Kwa hiyo kenge akaingia mkenge jana.
Kenge kaingia mkenge.
Sawa.
Na mkenge mmeukubali.
Kwenye kukubali mkenge ni sawa, ila kaingia mkenge.
Ila kwenye msimamo wenu pale unajua mnatuchanganya, mara wengine wanaposti msimamo mpo watatu, wengine mpo nafasi ya pili.
Sisi ni nafasi ya pili.
Nafasi ya pili wapi?
Nafasi ni ya pili.
Yaani kundi la Yanga sasa hivi lilivyo nafasi alizokuwa na.
Nisikilize nikwambie, ngoja kwanza.
Tulia basi brother.
Huyu anayeposti nafasi ya tatu ni shabiki wa Simba.
Sio nafasi ya tatu. Sio na alama 5-5. Kundi la Yanga ni kama una date na mwanafunzi. Ukimwona polisi unastuka. Ukiona polisi watu wawili wanajadili wananifuata mimi kunikamata. Ndio kinachotokea sasa hivi. Alafu tarehe 7 wanakutana wenyewe.
Sasa ile pale ndo fainali. Tunakutana wenye pointi 5-5. Kwa anayeshinda pale ndo anapita.
Anapita kwenda wapi?
Anaenda mbele, anasonga mbele.
Na wewe unajiweka kwa wanaopita.
Sema sasa kwamba kitu kimoja.
Kwa wanaopita na unajiweka.
Sasa nisijiweke kwa sababu gani? Mimi na alama 5 naenda kumfunga FAR Rabat na kuwa na alama 8.
Mnacheza. Unamfungia wapi? Unamfungia wapi?
Guantanamo.
Anakuja unaenda wewe.
Naenda.
Unaenda.
Na ile ni Guantanamo.
Na mechi za kimataifa kila mtu kwao.
Alafu sasa nisikilize kwanza, nisikilize.
Kila mtu kwao. Wewe mwenyewe ulikuwa usipindishe maneno.
Ingekuwa kwao asingesale mechi zilizopita zote mbili.
Mbona umesale nyumbani?
Kwani si amesale mechi mbili?
Mbona umesale nyumbani wewe?
Nani? Ndo sasa ndo tayari kama amesale nyumbani na mimi naenda kuchukua usi. Kwanza ile mechi haina mashabiki.
Kwa mashabiki ndo wanasababisha nini?
Mashabiki
Kama hauna wachezaji.
Jana pale jana hapa kuna mashabiki na mtu kala chu.
wapi?
Zanzibar.
Pale.
Zanzibar.
Sasa hebu naomba niumbie, hebu ngoja kwanza. Kishamba, ujue sometimes unaona atakuwa mkorofi. Hebu naomba niambie kitu kimoja. Kati ya Yanga na Simba bora nani?
Kwenye nini?
Kwenye matokeo.
Matokeo.
Yaani kwamba ambaye ana advantage ya kuvuka nani?
Matokeo yapi? Kila mtu ana advantage ya kuvuka.
Kuvuka kwenda wapi?
Kwenda robo finali.
Simba mpaka saizi ana pointi 9 anazozitetea. Na mpaka saizi kwenye grupu lake hakuna mwenye pointi 9.
Ngoja kwanza. Usiseme kwa pale kwanza tuonyeshe msimamo sasa hivi tap.
Kwa nini unapendaga kuvitu
Tuweke msimamo wa Simba hapa na wa Yanga hapa. Nani ana advantage ya kwenda?
Kwenda wapi?
Kwenda robo finali.
Kufanya nini? Unaenda kufanya nini?
Mbona nichanganya mwandishi? Huyu mwandishi mbona ananichanganya?
Unaenda robo wapi?
Mbona mwandishi ananichanganya?
Robo gani?
Unaenda robo kufanya nini? Mwenye robo yake safari anaianza leo.
Robo ipi?
Nani?
Simba Sport Club.
Mimi nachokiomba ni kitu kimoja.
Timu ya watoto wako.
Mwenyezi Mungu naomba unijalie dua yangu ikubalike. Esperance, kama hujashinda chukua sare.
Na unaiona sare mbele ya mnyama
Naiona kabisa. Kwa sababu sasa wewe sasa
Hapo Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
kwani mara ngapi kwani haya ile ya Atletico ilikuwa wapi?
Kwa tuna
Ile ilikuwa ni fluku tu.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa ni fluku.
Benjamin Mkapa hapo hapo.
Sikuwa kwa Mkapa.
Ilikuwa ni fluku ile.
Ilikuwa kwa Mkapa.
Ile fluku.
Basi imeisha hiyo.
We kuna mtu kama Anset yupo.
Nimesema hivi, silikuwa kwa Mkapa?
Kuna Gueye ndani.
Nani? Mwenye sasa mbona unataka nianze mambo mengine yasiyonifaa ndugu yangu?
Wewe mbona
Yaani mimi tayari, yaani shanga zikacheza uwanjani.
mambo gani?
Nini? Sasa kama shanga zinamsaidia, tunamwambia sisi mashabiki wa Simba tutamtetea, avae hata tatu. Kwa ule ufungaji wa juzi avae, yani aendelee kuvaa.
Afu William anazo tatu.
Alafu mimi mwenyewe hii moja tu ninayo hapa.
Afu kiunoni.
Sio mchezaji.
Kiunoni.
Sio mchezaji.
Kiunoni.
Yule jamaa kwanza alivyofunga akasema hizi huu ni urembo.
Mila na desturi.
Anayetoa matokeo ni nani? Mbona Diarra anailizi hapa? Wanaitaga bima za afya.
Uliona? Uliona?
Niliona. Nyie nani mliona?
Mbona uonyeshe?
Mila na desturi.
Cha msingi ni kimoja tu kwamba ngoja endelee kunyesha tuone panapovuja, ila lakini kwamba Ahmed Ally ajiangalie. Ipo siku mashabiki watakuja kumkata makofi.
Kwani yeye ndo anayecheza?
Nisikilize basi. Kwa sababu ugongo anao kwanza ngoja. Kuna mtu alikuwa anaongelea swala la nani la mchezaji yule namba 20 wa Simba na akawafafanulia kabisa. Hivi wewe uje mashabiki wa Simba ndio maana wanasema walishazoea kuongopewa. Wanakuambia yule mchezaji alikuwa anamweka Pacome benchi.
Ndio.
Alikuwa anamweka mwaka gani?
Haijalishi.
Kipindi wako ASEC Mimosas pale.
Asa Kimemosa.
Haijalishi ni mwaka gani.
Na nina solo aliwafafanulia. Mwaka tunamchukua Aziz Ki, MVP alikuwa nani?
Wewe unaongelea MVP unaingia kumweka benchi.
Ngoja kwanza subiri.
Kwani MVP atokei benchi?
Ngoja kwanza. Wewe MVP unaweza ukatokea benchi. Aliyekwambia nani?
Kuwa MVP haijalishi.
Unatokea
Wewe ndio bora zaidi.
Wewe.
unaingia dakika ya 80 na unafunga na unacheza mpira mzuri.
Hakuna, ni jambo ambalo haliwezekaniki.
Kwani mchezaji mzuri anahitaji dakika 90?
Hamna, dakika 90 ndio.
Anahitaji dakika 90?
Kondo kitu kama hicho kwamba na maana mashabiki wa Simba, alafu Ahmed Ally anakuja naambia eti kwamba wanyama atakuja kutoka polini waje kuiangalia Simba.
Sasa Meja pale si rahisi tu wanyama wakivunja uzio kuna zoo pale. Si rahisi tu twiga unakuta anachungulia mechi hivi.
Tutakaa pale.
Anachungulia uzio.
Tutakaa pale.
Eh? Twiga, wewe unaogopa twiga umri huu?
Pale tutakaa. Tutakaa pale.
Twiga wamevunja zoo.
Hasa kama twiga amevunja zoo pala anakuja pala anakutana na mnyama huyo hapa.
Anamshangaa Simba mwenzie. Meja pale ni rahisi.
Ahmed Ally ajiangalie.
Eh?
Ahmed Ally.
Na nyinyi pia mnatakiwa mjiangalie kwa sababu kwanza KMC imefungiwa, sijui mtaenda wapi.
Yaani nao TFF wanatuonea.
Azam kule mmeharibu.
Kifufu wanaonea nini? Uwanja bila uwanja usingekuwa una shida usingefungiwa. Una changamoto wewe mwenyewe.
Sasa uwanja, ngoja subiri.
Changamoto yenyewe haitaki kutaja. Wewe mwenyewe unaijua changamoto yake.
Subiri.
Eh.
Uwanja una taa zinawaka vizuri. Uwanja mzuri, majukwaa yapo. Sasa unakuja kufungia kisa nini?
Miundombinu
Magari, ambulance zile zinakaa nje, akina mama Boko akizimia.
Nakaa nje wakati ambulance nakaaga pale. Ambulance inaingia ndani kabisa. Kwa sasa na wewe mwandishi unataka kuanza kunani kwamba ambulance nakaaga mageti gani?
Mageti hayakuwepo bana wewe. Wewe nenda kaangalie leo afu piga picha na siku 5 zilizopita nyuma.
Wameng'oa mageti.
wamerekebisha.
Wameweka mapya.
Basi unafunguliwa kesho kutwa.
Eh, kwa mtarudi pale.
Cha msingi ni kimoja tu kwamba wakituzuia kucheza KMC tunawafuata kule kule.
Mnaenda wapi?
Tunarudi
Kwenda kufanya nini?
Si tunawafuata kule kule.
Kufanya nini?
Si tunataka tuwafate. Wao si wanaombea kwamba si tufungiwe.
JKT kule. Eh.
Ujue kwamba yani mai wako anapokuwa anaona huko mbali naye anakuwa na, yani yule ndio kaenda kuchongea.
Anakumisi.
Yani yule anatutaka tumfuate kule. Kwa sisi tunamfuata kule kule.
Na sisi tunawakimbia.
Isamuyo.
Mkija Isamuyo tunarudi hapa shamba la bibi. Ni mwendo wa kuwakimbia tu.
Tunakuja yani utakapokanyaga sisi tunakanyaga. Wewe si mai wetu, kwa nini utamu wape wengine si usitupe utamu?
Sifa ya utamu pia lazima uwe mnyimi mnyimi, sio unakaa ovyo.
Turudi kwenye mechi, turudi kwenye mechi ya leo.
Ungemnyima Azam mara mbili.
Oya, turudi kwenye mechi ya leo. Nimepiga story pale na Waarabu, Waarabu wamepata mgagaziko kweli, wanasema kwa Simba hii.
Waarabu wanawaongopea, yani Waarabu wanawapa mtego. Mechi ya leo Esperance anashinda. Yani Esperance anashinda bila wasiwasi wowote.
Anashinda na njaa.
Sawa iwe njaa, iwe sijui nini, ila kwa vyovyote vile asiposhinda anatoa sare. Mi Waarabu mimi nawajua.
Haya. Sawa, tubeti.
Ostadhi weke hadi yote.
Tubeti.
Beti, yeah, mbeti wa.
Eh? Shuka umekuja nalo tuchome moto baada ya matokeo.
Tubeti.
Joto kama hili shuka analiweka analichukua yani.
Hapo kwenye hapo, shuka nimelia kwa sababu hapa
Haogopi joto huyu.
Joto kali.
nikija na shuka wanakimbia uwanja.
Joto la jana jumlisha na joto la leo, utabeba shuka kweli wewe?
Jana sikubeba shuka na kwa sababu sikuenda. Kwa hiyo ila nasema kwamba yote kwa yote mimi naiombea Esperance.
Lakini matokeo uliyaona.
Nimeona moja moja. Ila mimi naombea Esperance waibuke na ushindi kwa mechi ya leo.
Mechi gani?
Ya leo. Sasa mechi gani leo wanacheza mechi gani?
Leo hii.
Leo kuna mechi gani?
Simba na experience.
Bana, kwa mara ya kwanza mtani wako anakuambia ushinde leo.
Basi ashinde nani? Labda ashinde njaa.
Mwongo, mnafiki. Mnafiki huyu.
Labda ashinde njaa.
Kwanza leo utawaona wengine wanakuja na boti wametoka Zanzibar, wanawahi kwenye timu yao ya utotoni. Watakuwa wengi leo kuliko hata sisi. Maana sisi tumewambia mashabiki wenye mioyo migumu ndo tuje kuisupport timu. Hata wenye mioyo mepesi leo utawaona wanakuja wengi.
Yaani nyinyi ndio mnaipenda Simba kuliko wana Simba wenyewe.
Simba yetu.
Sasa kama wanakimbia, sasa sisi bora tuwasaidie.
Napenda burudani za kina Jose.
Sikiliza nikwambie. Kwanza haya matokeo ya juzi ya nani ya Mashujaa. Unasikia? Matokeo ya juzi ya Mashujaa ni mtego kwa K Mziwanda. Wanamuita K Mziwanda vizuri, ili kwamba K Mziwanda njoo. Kwa sababu K Mziwanda kakimbia. Kwa wanamuita K Mziwanda, ndio maana kwamba wakashinda ile mechi. Ila lakini K Mziwanda amesema kwamba Haji anaendelea kuuza mapikipiki.